Mwana Has_Billion, nitakuja kukuambia kwa nini Harmonize ameandika ujumbe huu, lakini kwa kwanza kabisa itoshe kusema kwamba Harmonize ni miongoni mwa watu ambao wanaumizwa na familia kusambaratika, ile ambayo yeye alikuwa anaiamini, ile ambayo yeye alikuwa anaipenda na ile ambayo alikuwa na malengo nayo maybe ya kuweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo hatujafanikiwa kuviona. Harmonize kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na izungumzia Insta story, ameandika ujumbe mahususi ukiwa ni ujumbe aliyoutuma kwa mrembo Paula wa Kajala, kwa mjibu wa namna ambavyo watu wametafasiri, lakini pia kwa mjibu wa baadhi ya maneno ambayo yanasikika kwenye hiki ambacho amekiandika, na watu wakasema of course Hamo ni miongoni mwa watu ambao wanaumizwa na umbali wa yeye pamoja na Kajala, na kwa sababu hiyo basi Harmonize mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huu watu wameutafasiri tofauti tofauti, kila mmoja akitafasiri kile ambacho yeye anaona ni sahihi kwa upande wake. Kupitia Insta story ameandika ujumbe huu hapa ambao umetumwa moja kwa moja na watu wameamini ya kwamba ni ujumbe ambao ametumiwa Paula. Ameandika kwa lugha ya Kizungu, tutausoma kama ulivyo na then tutaurudisha kwa ajili ya mwana Has_Billion kwa lugha ya Kiswahili. Alianza hivi: So sorry my daughter, I'm gonna be stupid if I die today without saying this. Sorry for putting you in a very bad situation, especially for your age. I feel so bad as a father wa mtoto wa kike pia. I don't wanna go deep to it 'cause it is so painful. Just know that I'm still proud of you and I keep making your mom proud. Still remember all the good memories we've been together as a family. You've been calling Pops. I'm so proud of you. You become my, may God protect you and I'm so sorry. Unaweza kuona kabisa ujumbe ni ujumbe ambao hajatumiwa mtoto wake, kwa sababu pia hata yeye amesema kwamba because I'm having a daughter, a little child who is a girl. Akasema hivi, samahani sana binti yangu, samahani sana binti yangu. Kiukweli kabisa nitakuwa ni mjinga iwapo kama nitakufa leo hii bila kusema samahani kwa kukuweka katika mazingira ambayo yalikuwa sio salama kulingana na umri wako. Kiukweli kabisa ninajisikia vibaya kama baba mwenye mtoto wa kike pia. Hakika nisingetamani hata kwenda ndani zaidi kuelezea jambo hili kwa sababu linaumiza. Inabidi utambue kwamba mimi pekee ninajivunia kuwa na wewe, lakini pia ningekusisitiza umfanye mama ajivunie kuwa na wewe. Ninakumbuka nyakati nzuri tulizowahi kutumia pamoja, mimi pamoja na wewe, kipindi ambapo ulikuwa unasema, baba, ninajivunia kuona wewe ukienda kuwa yule ambaye unatamani kuja kuwa. Hakika Mwenyezi Mungu akulinde kijana wangu. Mwenyezi Mungu akutunze mwanangu. Ninajisikia vibaya sana sana kwa yaliyotokea. Huyo ni Konde, ni Hamo ambaye ameamua kufunguka kwa kile ambacho of course amekiona hana budi kukiandika, ameona hana budi kukizungumzia, na hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Binafsi wacha nikuache na hii exclusive interview ambayo pia najua kuna baadhi ya vitu ambavyo utaving'amua ndani yake.
Wa wasanii wengi, Bosi Ruge ambaye sisi tunamheshimu, katuchongea barabara. Leo watu tunaishi kwa sababu ya Bosi Ruge. Unakuja kumchaji mtu milioni 10. Kwa hiyo mtu asihudhurie kwenye msiba. Nyie mnachekelea hivi vitu, mnachekelea. Afu mkikaa mnaanza kusema oh, kuna watu wanaharibu sanaa, sanaa mnaiharibu nyinyi wenyewe sababu hamtaki kuongea ukweli. Kuna mambo yanaendelea sio mazuri, kuweni wa kweli, ondoeni utimu, zungumzeni, msikae kimya, mnaua sanaa na vipaji. Harmonize ni mkweli, hana kona, kaongea ukweli wake, maskini ya Mungu amemaliza, na mengine bado hajazungumza sababu kaonewa sana, kafikia hatua. Mimi si nilikuwa nabeba lawama zote. Eti baba anamchukia fulani, anamchukia fulani. Mimi nimchukie nani? Ananilisha mimi? Ananivisha? Mimi nakaa pale kwake? Mimi naongea ukweli brother, Wasukuma tunaga kona brother, Wasukuma tumenyooka. Sisi tumenyooka, tunaga kona. Yeye tu atakiwa atulie sasa hivi, relax, sio muda wake, ni muda wa Konde Boy Jeshi akubali.
Finishing tayari imekwisha. Ni muda wa Konde Boy Jeshi amheshimu mdogo wake, amheshimu ndo nafasi yake, amheshimu ndo muda wake. Kama sisi tulivyomheshimu yeye kwenye muda wake, tulimheshimu. Na yeye sasa hivi awaheshimu wengine. Kila kitu kina muda wake mzee baba.
Kwa hiyo ni wakati wa Harmonize.
H baba wa zamani sio wa sasa mzee baba. Mimi nilifulia. Kwa nini usikubali kuna muda wako na kuna muda ambao tukifika hali ni tete? Mzee baba, nini tatizo? Kuna muda unafika, kubali, maisha ndivyo jinsi yalivyo. Kwa hiyo akubali akatae, sasa hivi ni muda wa Konde Boy Jeshi. Harmonize ndo kamaliza mzee baba, kamaliza kila kitu.
Okay, sawa. Hii ndo nchi pekee ambayo haina tuzo za mziki la wasanii wetu wanafanya vizuri sana.
Nani anakuambia ina tuzo?
Hatuna tuzo za mziki.
Sema hii ndio nchi pekee inaongoza kwa watu kununua tuzo. Unakwepesha nini?
Okay, mi swali langu sidhani kama
Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Usihangaike. Watu wamejaza tuzo kwenye kabati za kununua. Kama kuna tuzo ya halali hata mmoja ajitokeze, anifuate, aniite mimi. Achana na hizo kuona zote, aniite mimi. Aniambie na tuzo ya halali hii hapa H Baba. Alafu mimi nimfunue mwanzo mpaka mwisho na alichokifanya. Mimi sina kuchana, mimi na tuzo zangu zetu H Baba Family Awards. Unazijua? Worldwide hizo mzee baba.
dunia
Ya, watoto wangu pale walipo, mtoto wangu wa kwanza ana miaka 8 yule, ana tuzo 16. Nyinyi si hamjui nyuma pazia tuzo wanafanyaje? Na ndio maana juzi mimi ni mzee wa fact baba, ndio maana juzi umesikia wao wenyewe wamesema, jamani, kitendo alichofanyiwa mdogo wetu Zuchu sio kizuri. Naongea uongo?
sahihi.
Aliongea nani? Si Nandy mwenyewe. Mpaka Nandy naye kaamua, anakwambia anataka kuanzisha tuzo zake. Naongea uongo? Lakini mweke rekodi ya kwamba msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake ni H Baba. Hamtaki kuongea hilo.
Hiyo inajulikana.
Inajulikana sababu niko hapa. Mnatakiwa muambie kabisa msanii wa kwanza kuweka rekodi ya tuzo, msanii wa kwanza duniani kuandaa tuzo zake H Baba Family Awards, anatoka Tanzania. Mbona mseme? Kwa wao wakija mseme fulani kaanza hivi na hivi, mimi ndio muasisi na ndio mwanzilishi wa tuzo zangu H Baba Family Awards. Kwa hiyo kuna vitu vinaumiza. Kwa mfano bwana mdogo alichofanyiwa kama sio kitu kizuri, anafuata nini tena? Mnafuata nini sasa? Kujipendekeza kwa tuzo ambazo nyinyi hampo za nini? Kuna watu walitoa hela kwenye hizo tuzo, hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Ya nini sasa mnajiumiza?
Hao watu unawazungumzia hapo ni watu gani sasa?
Muziki unaongea. Wanajijua wao kwa sababu hela si walipeleka wao. Hela zimeliwa na tuzo hawajapewa. Nataka tuwaheshimu kazi za muziki. Huu ni muda wa Konde Boy Jeshi. Hata wewe utembea hapo nje, uliza mtu wa kwanza, pili, wa tatu, mwambie hivi, naulizia msanii gani anafanya vizuri sasa hivi, atakwambia Konde Boy Jeshi. Sasa unabishana na wananchi, unabishana na muda wa mtu, unabishana na Mungu. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huu ni wakati wa Konde Boy Jeshi Harmonize, ndio muda wake mzee baba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.